Masikini ya okoti akiokota uambie ukaiba. Fresh kabisa. Kwanza zaidi make sure unapata kusubscribe kwenye channel hii. Piga like na kuachilia comment zako, bila shaka utakuwa umetuonyesha support vinoma sana. Inshallah, au sio? Lepatron ndio majina ya kwangu, mtu wa kuchinja chinja na wache kihangaika. Hayupo mwingine akiwa basi huyo ni feki. Kwenye mada ya leo hakika nayo nyefnyef kumhusu star wa kutoka hapa hapa kwetu Kenya. Huyo jamaa hakika mimi anakuaga amenifikisha kwenye kona, ila sio tani. Kwani nani namzungumzia? Au jamaa basi namzungumzia ni jamaa anaitwa Willy Paul, Willy Pozee. Aha. Najua mkisikia ni Willy Paul mnajua nachotaka kuongelea, au sio? Okay, kunayo ngoma mpya toka kwake Pozee ambacho amekitoa juzi kama siku moja hivi imepita. Ehe, kibao kinaitwa Lamba Nyonyo. Mimi hata mwenyewe kukisema bwana na feel ni kama kuna ugumu fulani hivi, lakini sasa nitafanyaje bwana, maana hii ndio kazi yangu, au sio? Basi hiki kibao kimewashangaza wengi sana, wakubwa kwa wadogo, hivi kwamba hadi wale mafans wake wote wa dhati wameshtuka. Basi nilipoingia YouTube na kuview hii ngoma, nikaenda pale kwenye comments table. Haha, na umbea wangu kama kawaida yangu kuchinja chinja kupitia pitia pale kwenye comments za mafans na watu wale. Cha ajabu ni kwamba sijapata kukutana na comments ambazo zinakubali hiyo wimbo. Labda tu vichache hivi vilikubali, ila mie sikuviona. Wengi walikuwa ni kama wameudhika sana na wimbo huu. Wimbo wenyewe huu hapa.
Pose.
Teddy B on the track, by the way.
Utalamba nyanya, utalamba nyanya, utalamba nyanya, utalamba nyanya, utalamba nyanya. Utalamba nyanya, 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 utalamba nyanya. Vipi rasi ukamna madrink huku home mi niko na mayen najua ni long time tangu lambe nyonyo.
Maoni ya wengi ilikuwa ni kwamba Willy Paul sasa ametuweka kwenye njia sahihi, maana kila kukicha wana wanazidi kuzaliwa na pindi wanakuwa wanahitaji malezi na mafunzo mema kutoka kwetu sisi tuliowatangulia, hivi kwamba mumsikie mtoto wako anaimba unalamba nyonyo ama lamba nyonyo mbele ya wageni, itakuwa ni aibu gani? Hayo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Kidogo kidogo hivi nikateremka pale kwenye Instagram. Aha, huko nako nikapata Ringtone ameachia video fulani hivi akiwa amemdedicatea Willy Paul, kama vile pia naye hajafurahia zaidi.
Willy Paul Kalambe Lolo, Willy Paul Kalambe Nyonyo. Willy Paul hauogopi Mungu, unaanguka kila mahali, wasichana ukiwapiga rungu, jana mutalia kwa machungu. Ndugu yangu Willy Paul Kalambe Nyonyo, ushaizoea pia unaweza lamba lolo.
Sina noma. Wengine nao wakasema Pozee anajaribu kuiga kina Ethic, ila nasahau wale vijana walitambulika kupitia hiyo. Lakini Willy Paul mwenyewe ndiye angefaa kwenda kuwakomboa wale vijana na kuwaleta katika njia sawa, kwa maana yeye ni mkongwe kwenye industry. Lakini yeye anaenda kuwaiga, na sisi tulimtambua kupitia Sitolia.
Sitolia mimi, nafahamu upo na mimi jalali, yeye sitolia mimi, nafahamu upo na mimi Maulana.
Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo nimekutana nayo kwenye internet. But je, kwako wewe ambaye unatazama video hii, unaonaje? Maoni yako ni yapi hapa? Ni kama Willy Paul anatafuta kutambulika ama ni aje? Cause mimi upande wangu mimi namtambua Willy sana. Ama nataka tujue tayari alishaingia kwenye secular, au vipi? But upande wangu mimi najua wasanii wengi sana wa secular kama vile wakina Sauti Sol, Timmy Tdat, wakina Sarkodie, wengi sana hapo wakina Otile, lakini sijasikia wakifanya content kama hii ya Lamba Nyonyo. Je, upande wako wewe maoni ni gani? Twende kwenye comments pale. Na ukumbuke hapa hatutaki matusi, ila comments zote na maoni zinakubalika, ila matusi ndio noma, au sio? Tusitukanane manze. Hii ni Kenya, tuambieni tu ukweli, tuizidi kuelimishana polepole hapa kwa mambo ya kuchinja chinja, au sio? Si ndio? Haya, twende pale kwenye comments, achilia comments zako pale chini. Tutafurahi sana na tuone ni aje, tuone tutasaidiana aje hii Kenya, au sio?
Aha, kumbuka ni Sanaa Sector of Artist, mahali ambapo tunachinja chinja, tunaweka mambo yakiwa wazi kabisa. Mimi ni Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja na acha kiangaika, au sio?
Mimi niko na mange na very long time tangu lambe nyonyo.
Peace.
Pitia hivi ucheze na turoro. Cheza chini usiambie Jose. Mayeng ni wengi lakini ni mimi na we.